Habari gani na karibu sana, langu jina ni Dominic Maro. Karibu katika kipindi maalum kwa siku ya leo. Kipindi hiki kinalenga zaidi kujua mengi hasa kutoka ofisi ya mkurugenzi wa miito Jimbo Katoliki la Tanga. Ninaye hapa mkurugenzi wa miito Padri Simon Chakusaga, lakini kwa sababu mimi namfahamu zaidi, yeye atajitambulisha kwa faida ya msikilizaji. Tumsifu Yesu Kristo. Baba.
Milele amina.
Pole na majukumu.
Nashukuru Mungu.
Mtazamaji akufahamu kwanza jina lako.
Mimi ni Padre Simon Chakusaga, padre wa Jimbo Katoliki la Tanga, lakini ambaye kwa sasa ni kwenye ofisi ya miito jimbo.
Hongera sana.
Asante sana.
Miito kwa sasa hivi tukiangalia hali ikoje, hasa tukizungumzia miito, miito ni mipana na umejikita hasa kwenye miito ipi?
Kimsingi nina ofisi yangu inashughulikia sana miito ama wito wa upadre, vijana wale ambao wanajisikia kuitwa na Mungu kutoka ndani ili waweze kumtumikia Mungu kwa maisha ya wakfu, maisha ya upadre.
Naam. Hali ikoje sasa? Tuangalie tangu ofisi unaendelea kuratibu, hali ikoje? Vijana wanakimbilia kwenye miito ama kuna ugumu ambao upo hapo?
Tunamshukuru Mungu, hatuwezi kusema kuna ugumu ama kuna wepesi kwa sababu hii ni kazi ambayo inahusisha ule mvuto wa kiroho zaidi. Anayeita ni Mungu. Kwa hivyo hatuwezi kusema sasa hivi hali iko hivi ama iko vile. Tunachoshukuru kwamba walau tunaendelea kupata vijana wanaojisikia kuitwa ili waweze kumtumikia Mwenyezi Mungu katika maisha haya ya wakfu.
Asante. Mtazamaji aweze kufahamu hapa tukizungumzia miito mitakatifu, wito wa upadri, kwamba misingi yake inaanzia wapi hadi kijana aweze kufika huko? Misingi inaanzia wapi? Ni kijana mwenyewe anakuja au kuna ngazi zote ambazo anaweza kuzifanya kuweza kufikia huko?
Kwanza wito, tunapoongelea juu ya wito ni zawadi kutoka kwa Mungu. Lazima yule aanze kujisikia kwamba anavutwa kutoka ndani ili kusudi aweze kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa maisha hayo ya wakfu, maisha ya upadre. Hatua za awali kijana huyu anaweza akawashirikisha wazazi na walezi wake juu ya nia hiyo, ambapo baadaye itawahusisha hata mapadre wanaofanya kazi inawezekana katika eneo hilo, ikiwa na maana ya maparoko, na hawa wataendelea kumpa ushauri na maelekezo kwamba afanye nini, kwamba anajisikia kiu, ana shauku ile ya kuishi maisha ya namna fulani. Basi kwa maelekezo hayo ndipo wanapoweza kuelekezwa kwenye ofisi ya mkurugenzi wa miito.
Asante. Na utaratibu ni lazima tupitie katika seminari ama tunaweza tukachukua hata kwenye shule hizi za kawaida tukamleta katika utaratibu huo?
Nafasi ya kwanza, kila jimbo ama majimbo wanakuwa na kituo maalum ambacho hiki ndicho kinachoitwa seminari kwa ajili ya kuandaa vijana watakao kuja kuwa wahudumu ama watakao kuja kuwa watenda kazi ndani ya kanisa kupitia utume huu wa upadre. Lakini hatufungwi kwamba anaweza akawa kijana labda hakupata nafasi ya kujiunga na seminari ndogo, akawa amepita seminari shule za kawaida, alafu tukamzuia kwamba huyu hawezi kuwa padre, sababu Mungu anaita kutoka pande zote na kadiri ya yeye anavyopenda mwenyewe. Kwa hiyo anaweza akaita kutoka pale seminarini na anaweza akaita kutoka mahali pengine. Tunapoongelea juu ya swala la miito, ni ukweli kabisa kwamba Mungu ndiye anayeita, ndiye anayemuita kijana. Lakini Mungu huyu anatumia watu. Kwa hivyo Mungu anaita kijana, na anapomuita kijana huwa haangalii. Tunaweza tukapata mfano wa kuitwa kwake Daudi, kwamba yeye alikuwa ni mdogo kati ya ndugu zake, na wengi walikuwa na mtazamo kwamba labda angeitwa mtoto wa kwanza, angeitwa labda mtoto wa pili, angeitwa wa tatu.
Lakini haikutokea hivyo, ameitwa yule aliye mdogo ndani ya familia ile. Kwa hivyo kumbe Mungu anaita bila kuangalia makandokando ya nje ya huyu mwanadamu. Yeye anachoangalia zaidi ni roho na utayari wa huyu mtu kuishi maisha hayo ambayo Mungu anamuita yaishi. Lakini Mungu katika kutenda kazi yake hiyo, anatenda kazi sasa sambamba ama pamoja na watu ambao sasa hawa watakuwa wanaangalia haya mambo ya nje ili kuweza kumuunda huyu kijana anayeitwa na kumpatia yale yanayopaswa kwa maisha hayo ya upadre. Sasa hawa wanaweza wakaangalia hata na muonekano kwamba bwana, kwa ajili ya maisha hayo unayoyaendea haya yana madai yake. Kwa hiyo tunahitaji mtu anayeitwa awe hivi, awe hivi, awe hivi. Wakati mwingine tunaweza tukawaelekeza namna ya uvaaji, wakati mwingine namna ya hata ya kutengeneza nywele, kwamba sasa ni kweli Mungu haangalii sura ya mwanadamu, anaangalia moyo wake. Lakini sasa wakati mwingine hata hawa ambao tunawahudumia, wakati mwingine watuone kwamba tuko na namna fulani hivi. Kwa kumbe ndio maana tuna nyakati hizo za malezi ili kumpatia huyu mtu walau muundo unaofaa kwa ajili ya maisha fulani anayoyaendea.
Tunaona utandawazi sasa hivi duniani huko kuna makelele mengi. Je, vijana wengi wanakimbilia na utandawazi huu kwenye miito mitakatifu?
Kama nilivyosema, Mungu ndiye anayeita na anaita kwa kusudi lake. Wale anaowataka, haijalishi ni katika mazingira gani, hawa anawaita na anawatoa kutoka huko.
No.
Tunaona hata Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alivyoandaa mitume wake wale, aliwakuta wako kwenye mazingira yao ya kawaida ya utendaji kazi, na huko aliwaita, wewe njoo unifuate, wewe hapana usinifuate, hivyo. Kwa hivyo na vijana hawa tunawapata kutoka katika mazingira yao ya kawaida na tunawatenga, tunawaandaa kwa ajili ya kazi hii maalum.
Okay, nini wafanye sasa wazazi na walezi hasa kuweza kusaidia miito mitakatifu vijana kukimbilia huko? Nini wafanye?
Tuendelee kutambua ukweli pia kwamba padre anatokana na familia. Kwa hivyo lazima awe amelelewa katika misingi ile ya kawaida ya Ukristo kutoka kwenye familia, na ni kutoka katika familia hapo basi ile mbegu ya wito inaweza kuchipuka, inaanza kuchipuka kutoka hapo. Hata wazazi wanaweza wakawa na mwelekeo, wanaona mwelekeo wa mtoto wao ama wa kijana wao kwamba huyu tunavyomuona anafaa labda kwenda huku, na hivyo wanaweza wakamshauri. Lakini kwa kweli wito ni kitu binafsi, iwe yani umechipuka kutoka kwa mtoto mwenyewe ama kwa kijana mwenyewe. Wazazi ni kweli wanaweza wakaelekeza, wanaweza wakaona huyu anaweza akafaa kwa ajili ya hiki. Wakati mwingine sisi Kiafrika Afrika hatuna utaratibu sana wa kuandaa ama wa kuwatazama watoto tangu mwanzoni, lakini ingefaa hawa watoto waandaliwe na kuangaliwa kuanzia katika ngazi ya familia. Unaweza ukaona watoto hata wakicheza, labda huyu anapenda labda kuwakusanya wenzake, awe labda anawaongoza labda katika sala, katika nini. Tunaanza hapo ndipo tunapoweza kuona kwamba labda huyu ana maelekeo ya kuwa mhudumu wa altareni katika maana ya padri.
Asante. Katika hatua hizo zote hadi kufikia wito wa upadri, kuna hatua ambazo hata mtazamaji hapa akiangalia anaweza kaanza kujiuliza maswali. Tunaambiwa kuna mseminari, kuna frateli, kuna shemasi, kisha padri. Hizi hatua hizi zinachukua muda gani ili kuweza kufikia huko? Na ni kwa nini majina haya yanatumika sana huko?
Mseminari ni jina ambalo kwa kweli tunalitumia kwa ajili ya wale waandaliwa ama walelewa wa maisha ya upadre. Sasa yapo katika ngazi tofauti tofauti. Pale seminari ndogo tunawaita waseminari wadogo. Hawa ambao tunawaita sasa mafrateri, hawa ni waseminari, lakini tunaita waseminari wakubwa, waseminari kuu. Kwa hivyo hawa ndio ambao wamefikia ngazi hiyo ya malezi Na tunawatambua zaidi kwa mavazi yao mara nyingi na mara zote tuseme, unawakuta katika ibada wanakuwa wamevaa kanzu nyeupe na mshipi mweusi maeneo ya tumboni ama kiunoni. Kwa hivyo hawa ni mafrateri. Lakini kwa useminari basi tuna waseminari wadogo wale ambao wa form 1 mpaka form 6 ama kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Alafu kuanzia pale sasa ndipo tunaanza kupata neno hilo frateri, ambao kwa kweli ni neno la kawaida linalomaanisha ni neno la wenzetu ambao tafsiri yake ni kaka. Kwa hiyo frateri ni kaka wa padre, katika maana ya kwamba anaandaliwa naye. Kwa hiyo yeye anapomuona padre ni kaka yake. Kwa hawa kwa sababu watakuja kufanya kazi kwa pamoja, kwa hivyo wanaitana hivyo kaka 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 kaka. Kwa hiyo tumepata neno hilo frateri. Kwa hivyo mafrateri sasa hawa wanaanzia kwanza wale waliomaliza kidato cha sita wanaoonesha nia kwamba wameitwa, basi hawa tunaanza kwa nyumba ya malezi. Sasa hapo ndo tuna mwelekeo ule mkubwa, tunaona kwa hiyo huyu walau amepiga hatua zaidi, achilia mbali kule seminari ndogo, achilia mbali kule sekondari. Sasa anapoingia hapa ndo tunaanza kumwangalia kipekee kabisa mwaka ule wa malezi, mwaka mmoja, ambapo hapa kuna vituo maalum katika kila jimbo ambapo hawa wanaandaliwa ama wanajitazama kwa mwaka mmoja kabla ya kuingia seminari kuu, ambapo sasa ndo watakuja na mavazi rasmi hayo, kanzu nyeupe pamoja na mshipi mweusi.
Asante. Wengi walikuwa wanajiuliza sana, hasa katika tukio lile kubwa ambalo limefanyika hivi karibuni la mafrateli wakapata ushemasi. Tulimuona ndugu yetu ambaye anaitwa Godin, kitu kama hicho, kwamba ana Godfrey, yes.
Anaitwa Godfrey Joseph.
Yeye tulimuona zaidi ana ni albino, na wengi walijiuliza maswali, kweli kanisa Katoliki watu hawa wapo hawa? Yani kuna maswali mengi ambayo yalitokea hapo. Hii ilikuwaje hadi tukafungua milango ya kuweza kupokea watu kama hawa? Mwanzoni ilikuwaje? Maana hata mimi ukiniangalia katika ukuaji wangu sijawahi kukutana na frateli, shemasi, hata padri mwenye asili ya ualbino. Imekuwaje Jimbo Katoliki la Tanga?
Kimsingi tunapoongelea upadre, upadre ni sadaka, na sadaka inapaswa kuwa ni kitu kamilifu. Ndio maana sheria za kanisa zinadai kwamba yule anayeenda kwenye maisha hayo basi asiwe na hali ya ulemavu, kwamba kile kinachotolewa kama sadaka kwa Mwenyezi Mungu kiwe ni kitu kikamilifu. Lakini kama tulivyosema, Mungu huyu ndiye anayeita na hatuwezi tukaendelea kumwekea mipaka sisi wanadamu kwamba usiwaite watu wa namna fulani. Kwetu sisi jimbo la Tanga jambo hili limekuwa ni changamoto kubwa, na kwa kweli si kwa jimbo la Tanga tu, limekuwa ni changamoto pia hata kwa majimbo mengine, kwa sababu kama unavyosema ni kweli ni jambo ambalo halijawahi kutokea, ni jambo ambalo limetokea kwa sasa. Sina ufahamu zaidi kwa wenzetu kwamba hilo lipo, lakini kwa hapa kwetu kwa kweli ni jambo ambalo limejitokeza na ilituia vigumu kufanya maamuzi hayo. Mimi binafsi kijana huyu Godfrey ambaye sasa ni shemasi alinifuata akanishirikisha nia yake hiyo, lakini nikitambua kwamba jambo hili halijawahi kutokea, nikawa nimempa tu majibu ya awali tu kwamba basi hebu ngoja ninalishughulikia swala lako.
Kwa hiyo maanisha ulimpa majibu ya kukata tamaa.
Walau yani pamoja na majibu ya kukata tamaa, lakini naweza kusema kwamba yani nilihitaji walau wakae ifikie mahali ajaribu kujiangalia na yeye mwenyewe kwamba kweli hivi inawezekana. Na ofisi ya miito kwa kweli si yenye maamuzi ya mwisho. Tunasema Jimbo linaongozwa na askofu jimbo, kwa huyu ndo mwenye mamlaka ya mwisho. Lakini hata hivyo ofisi sasa wakati mwingine inapata kigugumizi. Kwangu iliniwea vigumu sana hata kumtafuta askofu na kumshirikisha kwamba bwana, kuna mtu wa namna hii. Kwa hiyo mara ya kwanza nilimpa majibu, basi hebu nenda nalishughulikia swala lako. Akaja mara nyingine tena, fadha, bado naendelea kuulizia jambo langu lile linakuwaje? Ngambia bado nenda. Tunaona hata Samueli alipokuwa anaitwa na Mungu, basi kuna nyakati alivyokuwa anamfuata Eli, Eli anamwambia nenda kalale, sijakuita. Nenda kalale, sijakuita. Nenda kalale, sijakuita. Hatimaye Nabii Eli akaja kugundua kwamba sasa huyu kijana Samueli anaitwa na Mungu, na ndipo akampa maelekezo sasa, akamwambia nenda ukalale na itakuwa atakapokuita. Sasa hapo Eli amepata mang'amuzi, nenda ukalale na itakuwa atakapokuita ujibu hivi, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Kwa hivyo nilipata nafasi hiyo walau ya kumwambia Godi, nenda kwanza. Anaenda anakaa, baada ya muda anarudi, baba, nimerudi, ile jambo linakuwaje? Nenda. Alivyokuja karibu mara ya nne, nikalazimika sasa kumuona askofu. Wakati ule Askofu Anton Matias Banzi, askofu wa jimbo aliyekuwa askofu wa jimbo la Tanga, kwa sasa hayati, apumzike kwa amani. Nikamshirikisha jambo hilo kwamba kuna kijana amekuja anajisikia kwamba anaitwa na Mungu, lakini ni mwenzetu huyu ana hali hii ya ualbino, tunafanyaje? Baba askofu naye alipata mshangao mkubwa na alipata kigugumizi katika kutoa majibu juu ya suala hilo, kwa sababu haijawahi kutokea, haijawahi kutokea.
Majibu.
Na nakumbuka wakati ule, wakati shemasi sasa, wakati ule anakuja kuomba jimbo, tulikuwa na uhaba mno wa vijana katika ngazi za malezi kama mafrateri, tulikuwa na uhaba mkubwa mno hivi kwamba mpaka baba askofu akajiuliza, akaniambia hili linaweza likawa ni jaribu. Mungu anatujaribu. Tuna uhaba wa mafrateri, tuna uhaba wa seminari ama vijana wanaojitoa kwa ajili ya maisha haya, alafu leo hii anakuja mtu wa namna hii kwetu. Hiki kinaweza kikawa ni kipimo kwetu. Je, tunahitaji mapadre ndani ya jimbo la Tanga? Labda inawezekana Mungu anatupima kutoka hapo. Kwa hiyo baadaye akapendekeza tumuite na tukae naye kama nyumba ya malezi, alafu tuone kama bado ana ile hamu ama shauku, bado anaisikia ile sauti ya Mungu inayomuita aje kumtumikia kwa maisha haya ya wakfu. Tumekaa naye kwa mwaka mmoja, baadaye tukamthibitisha kwamba anaweza kupiga hatua ya falsafa.
Kuendelea.
Na kule nako wenzetu walipata mshtuko mkubwa. Nakumbuka padre mmoja ambaye sasa hivi ni mkuu wa seminari ya falsafa kule Ntungamo iliyoko Kagera, Bukoba. Huyu nilipata kufanya naye kazi pale seminari ya Familia Takatifu Mwenda Kulima. Alinishirikisha jambo moja kwamba alipofika Frateri Godfrey na hali yake ile, walipata mshtuko kama walezi. Seminari nzima ilipata mshtuko kidogo, na wakalazimika kwenda kumuona askofu wa jimbo la Bukoba wakati ule, na wakamuuliza kuna kijana yupo ana hali hii, inakuwaje? Baba yule aliwauliza tu kwa ufupi, ametumwa na askofu? Wakathibitisha ndio, fomu yake ina saini na muhuri wa askofu.
Atumwa na askofu.
Kwa wakasema basi mwacheni asome, inawezekana askofu amependa asome masomo haya hata kama hatakuja kuwa padre, lakini basi alipenda asome masomo hayo, basi mwacheni asome.
Kwa hivyo ndipo wakampokea, akapita hatua hizo za malezi, ngazi ya falsafa, na hatimaye akapendekezwa kuendelea na masomo ya teolojia. Yule Padre Patrick Bangayuka aliniambia kwamba walimstaajabia sana Godfrey kwa sababu pamoja na hali yake hiyo, lakini alikuwa ni mtu mwenye majitoleo, ni mtu ambaye hajirudishi nyuma kwa jukumu lolote lile. Darasani yupo, kanisani yupo, michezoni yupo, kazini yupo. Haijalishi amepangiwa kazi mahali fulani, basi atachukua nani zake, namna ya kujikinga, ana mafuta yake maalum anajipaka, ana kofia za kumkinga na jua, basi anafanya hivyo. Kwa hivyo akaona upekee kabisa kwamba wakati mwingine hata sisi wengine ambao tupo tunaweza kusema kwamba tuko katika hali ya kawaida, tunaweza kuwa na kuzembea zembea kwa namna fulani hivi, kama tunaweza kuita hivyo. Hali hiyo inaweza ikajitokeza, lakini haikuwa hivyo kwa Godfrey. Alikuwa na msukumo wa pekee, alikuwa anashiriki walau katika mambo yote kama utaratibu wa seminari ulivyo.
Wenzake, mashemasi wenzake wanamchukuliaje?
Wanamchukulia katika hali ya kawaida. Tukumbuke kwamba hawa amesafiri nao kwa muda wote huu wa maandalizi, tangu wakati ule wanakaa nyumba ya malezi, wamekaa kwa pamoja, wameenda kwa ngazi ya falsafa miaka 3, wameenda pamoja, hata kama wachache wameenda upande huu na wengine wakaenda upande huu, lakini walikuwa ni kundi moja. Baadaye wameenda kwa masomo ya teolojia miaka 4, wamekuwa pamoja. Kwa hivyo ni mtu ambaye wameshampokea, hawamtengi, hawamuoni kwamba ni mtu labda wa maajabu. Sasa hivi wanamchukulia ni mwenzao, wanafanya naye mambo mengi kwa pamoja.
Kanisa, waumini wampokeaje sasa?
Mrejesho tunaopata kwa sasa ni mrejesho chanya, kwamba anapokeleka na tunu zake, vipaji vyake vinaonekana. Tunapata ushuhuda kutoka kwa watu kwamba anakujiamini, ana hali ile ya uthubutu, basi ndo hivyo mpaka amefikia hatua hiyo.
Asante, mimi niendelee kukupongeza na niweze kukupa hongera pia zaidi kwa sababu ulilisimamia jambo hili mpaka lipo. Lakini mtazamaji aweze kufahamu, tukisoma soma kwenye maandiko huko hakuna nabii yoyote ambaye alikuwa ana ualbino. Kama ukikumbuka kumbuka nabii yoyote mtakatifu yoyote huko, au kanisa lilificha haya maswala?
Kwa kweli katika maandiko matakatifu, katika maandishi ya mababa wa kanisa na wale wenye mamlaka funzi ya kanisa, hatujawahi kupata mahali ambapo inaelezwa bayana kwamba hali hii watu wenye hali hii walikubaliwa hapo mwanzoni. Hatuna historia hiyo.
Hatuna historia hiyo.
Hatuna historia hiyo.
Lakini tulisikia ni Nuhu, kitu kama hicho, alikuwa na asili hii. Au hujapitia pitia maandiko, hujasikia hizo story?
Hizo story tunaweza kusema kwamba hizo story za mtaani zinakuwepo. Hizo story za mtaani zinakuwepo za kutengeneza, lakini yale mafundisho rasmi ya kanisa hatuna kitu kama hicho.
Hayo.
Na tunaweza tukapongezwa kwa jambo hilo, lakini kwa kweli mimi niseme shukrani zimwendee Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayeita, yeye ndiye anayewagusa vijana hawa hata wakajisikia kwamba wanaitika. Sisi wengine tumetumika tu kama vyombo vya kuwapokelea, kwa sababu lazima awepo mmoja wa kufanya hili, lakini sio jambo la kujisifia kwamba imekuwa hivi ni sababu yangu. Ni Mungu ndiye anayewezesha hayo.
Uhitaji wa mapadri katika kanisa Katoliki ni mkubwa. Ni maneno ya mkurugenzi wa miito Padri Simon Chakusaga akiwa anamalizia ndani ya kipindi hiki maalum. Na kwa sasa twende tukamsikilize Shemasi Godfrey Patrick Joseph, yeye anajisikiaje na safari ya wito Mtakatifu, wito wa padri aliyoukimbilia kwa sasa. Hebu tuweze kufahamu katika mazingira ya wito, nini ambacho kilikusukuma hasa kukimbilia wito huu?
Kwanza kabisa ndugu mtangazaji, kwa majina ni Shemasi Godfrey Patrick Joseph wa Jimbo Katoliki la Tanga. Kwa huruma ya Mungu na kwa mapenzi yake nimepata daraja takatifu ya ushemasi tarehe ya 30 ya mwezi wa 5 mwaka 2024 na Mwasham Baba Askofu Thomas John Kiangio, askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga. Katika maisha ya mwanadamu, kila mtu anakuwa na sauti inayomuita ndani mwake. Hii ni sauti ya Mungu inayozungumza ndani yake kumuita katika wito fulani, kama ni wito wa ndoa, kama ni wito wa utawa au ni wito wa upadre. Kutokana na kuisikia sauti hii, nami pia nilisikia sauti hii nikitamani siku moja nimtumikie Mungu katika maisha kama padre wa Jimbo Katoliki la Tanga.
Na tuangalie tulianza wapi, yaani safari ilianza wapi, kwamba toka ulitokea jimbo gani kuweza kuja jimbo la Tanga, au ni mzaliwa wa Jimbo Katoliki la Tanga?
Ndugu mtangazaji, nashukuru kabisa. Mimi ni mzaliwa wa Jimbo Katoliki Moshi, natokea parokia ya Roho Mtakatifu Kiboshomango. Na kumbuka kabisa nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kutumikia altareni, kuwa mtumishi altar boys, nikiwa mtumishi altareni. Na ndipo safari yangu ya maisha ya wito ilianza. Na kumbuka baada ya kupata sakramenti ya kuniingiza kwenye Ukristo, yani Ekaristi na kipaimara, nilitamani sana nami niwe padre, kutokana pia na mazingira ya mapadre waliokuwa wanatulea wakichochea miito, na nilikuwa pia ni mmojawapo kati ya shirika la Mtakatifu Aloisi lililolea vijana katika kujiandaa na maisha ya kutumikia wito. Na kumbuka nilipomaliza darasa la 7 shule ya msingi Uchau, basi nilibahatika kuandika barua kujiunga na seminari ndogo St. Francis Morogoro.
Kwa ulitoka jimbo la Moshi uende Morogoro sasa.
Walinijibu nijiunge na shirika la Morogoro wa Fransiskani.
Naam.
Kwa kweli walinijibu ile barua, na sababu iliyonifanya mpaka niombe kujiunga na Wafransiskani Morogoro, kipindi kile tunaomba seminari za jimbo Moshi tulikuwa wengi na nachukua watu 10 tu.
Yep. Ukaona wewe utoke kule uende jimbo la Morogoro.
Sio jimbo, ni shirika.
Ni shirika ya.
Shirika la Morogoro ambao ni Wafransiskani, kwa sababu pale tulikuwa zaidi ya vijana 30.
Ndio.
Kwa wakati wale 30 tulichaguliwa 10 tu. Kwa wakati wale 10 sikubahatika pale. Ndio basi nikaomba Morogoro.
Ni safari ya kule Morogoro ilikuwaje? Ulikubaliwa ama imekuwaje?
Barua walijibu, lakini kutokana na sababu za kifamilia na kiuchumi sikuweza kwenda kule. Basi nilienda sekondari kawaida. Baada ya kumaliza masomo yangu ya sekondari, sikusema ndio mwisho wa wito.
Ambao ni sekondari gani hiyo ilikuwa sasa?
Nilienda sekondari ya Mangisina, ipo kule Kibosho. Baadaye nilihamia Tanga, nikahamia Tanga. Nikahamia Tanga, nikasoma Mkwakwani. Baadaye basi matokeo kutoka, nikawa nasoma pia tuition na kituo kinaitwa New Age, nimesoma pale. Basi baada ya matokeo kutoka, ile sauti bado navutwa kuendelea na maisha ya wito, ikiwa kule vijana wa ICS bado nipo.
Ya maisha
Wakati mwingine vijana akawa wananitania, bwana Padre Mushi. Padre Mushi ambia jamani, bado ni kijana, tuzidi kumuomba Mungu kama kwa mapenzi yake tuijongee altare ya Bwana.
Na wakikutania vile basi na huku nani moto unaendelea kuwaka.
Basi unapata ile furaha, unasema basi Mungu anisaidie ili niweze kutimiza lile lengo.
Ndio.
Kama Mungu amekianzisha ndani yake, basi siku moja akikamilishe.
Amina sana. Okay, ilikuwaje sasa mtazamaji aweze kufahamu kwamba ilikuwaje ukakubaliwa na kuweza kuingia kwenye ule mnasema ni mwaka wa malezi au ni nini ile ilikuwa inaitwa?
Nakumbuka baada ya kumaliza kidato cha tano, kidato cha sita, niliandika barua kwa sababu muda mwingi nilisoma form 5 na form 6 nilisoma pia Tanga. Na mara nyingi nilikuwa nasali kanisa kuu hapa St. Anthony. Kwa baada ya kumaliza nikasema niombe niandike barua, bado naisikia ile sauti kwa kwenda chuo niandike barua. Kwa kweli niliandika barua kwa mkurugenzi wa mito, ambaye mkurugenzi wa mito alikuwa ni Baba Simon Chakusaga, ambaye kwa sasa pia amerudi kuwa ni mkurugenzi wa mito.
Ndio.
Kwa baada ya kuandika barua yangu kwa mkurugenzi wa mito, niliifikisha kwake, akanambia basi subiri tutakuita tukuambie.
Na hiyo unakumbuka ni mwaka gani ulikuwa?
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2015 ndio tulipoandika barua ambao tunaenda mwaka wa malezi, baadaye tukaenda seminari kuu 2016.
Ndio safari hiyo na barua hii. Ndio.
Baada ya kuandika ile barua, kwa kweli niona kama imekawia kidogo, lakini sikuchoka kuendelea kumuomba Mungu na kusali. Siku moja nikaja basi ofisini nikamwambia baba mkurugenzi, nimekuja tena, kwa sababu alihudumu hapa kama paroko msaidizi na wakati huo ni mkurugenzi.
Hapo kanisa kuu la Mtakatifu Antonio Padua.
Ndio.
Naam.
Ni baada akanambia basi subiri, bado baba askofu alifanyia kazi. Kipindi hicho baba askofu ni hayati Anthony Mathias Banzi.
Naam.
Basi baada ya muda nilikuja kusali misa jioni. Kwa sikupata muda kusali za asubuhi, ya jioni. Kumbe wenzangu walikuwa washatangulia malezi.
Ndio.
Basi akaniita akaniambia, baba mkurugenzi anakuomba kuonana na wewe.
Naam.
Kwa kweli ilikuwa ni furaha sana kwangu siku hiyo, kwa sababu bado sikujua kwamba nini, lakini nilikuwa nahisi kujawa na furaha.
Na alitamka nini?
Nilipofika basi aliniambia baba askofu amekubali ombi lako, kwa basi unione kesho ofisini nikuandikie barua ya kupeleka kule Kibosho Mango kwa ajili ya kuchukua vyeti vya ubatizo na kuvileta na vyeti vya sekondari ili tuweze kwenda malezi pamoja na wengine.
Na kuona barua hiyo ulioandikiwa lazima iende na paroko atoe idhini ya wewe kuja huko, si ndio?
Lazima watathibitisha kuandika kwamba huyu kweli ni mzaliwa wa hapa, tujue amebatizwa, amepokea sakramenti za kumuingiza kwenye Ukristo, yani ubatizo, ekaristi na kipaimara.
Imara.
Ndio.
Okay. Sasa baada ya yote hayo ikawaje sasa?
Baada ya yote hao tulikuwa malezi vijana 8 nakumbuka. Basi tukaja tukajaza na tukaendelea malezi hapa hapa St. Anthony Cathedral.
Ndio.
Wakati huo kulikuwa na kipindi pia basi askofu alikuwa anapata muda anatufundisha walau Kilatini, akawa anatufundisha sema lugha ya kanisa muifahamu, akawa anatufundisha lugha ya kanisa. Kwa hiyo tukawa tunaanza kujifunza kidogo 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 kidogo, basi kaja tukajaza fomu zile, kuna fomu anazileta seminari kuu tukazijaza. Basi hapo unategemea kwa sababu sawa napeleka majina kule ambao wanakutana marekta seminari na maaskofu kufanya selection.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli baada ya kujaza na tamanio la moyo wangu, kuna seminari moja nilipenda sana kwenda, seminari ya Mtakatifu Anthony wa Padua Ntungamo Bukoba, Ntungamo iliyoko jimbo la Bukoba.
Ndio. Mtungamo. Kwani hukupenda kwenda hata Moshi kule?
Nakumbuka nikiwa form 6 mwalimu aliniuliza, huwa wenyewe anapenda sana kutumia jina la Mushi la ukoo.
Ndio. Ndio.
Naambia Mushi, kesho kutwa tu unaenda chuo. Naambia baba, naomba tuzidi kuomba, ila natamani sana niende seminari kuu Ntungamo. Akaniambia, Ntungamo unataka kuwa padri? Nikamwambia ndio. Na huyu mwalimu ni mzaliwa kule kule Bukoba, anaitwa Jerry Christian.
Bukoba. Ndio.
Basi baada ya zile selection kutoka, kwa kweli wanachagua kwenda Kibosho, wengine wanachagua kwenda Ntungamo. Kulikuwa watu wengi sana.
Kipindi hicho 2016 tuliingia wengi sana, vijana wengi ni wengi sana, na ukiangalia majimbo mengi pia alikuwa wengi, kwa sababu kama tumeingia seminari pale kwanza philosophy mwaka wa kwanza tulikuwa 90, vijana 90.
Ya vijana wengi nane, maana nane walikuwa ni wengi sana.
Kumbe katika ule mchakato nakumbuka nafasi hazikupatikana. Kwa kati ya wale 8, 6 walipata nafasi, wawili tukabaki.
Wawili mkabaki.
Wakibosho washatangulia kwenda, Wantungamo wanaondoka, Antungamo bado kama siku mbili waende, Kibosho alitangulia.
Washaenda. Ndio. Na katika wote waliopangiwa huko wewe haumo.
Simo.
Haya. Ikawaje sasa?
Basi baba mkurugenzi akaniita ofisini akaniambia, bwana, watu wamekuwa ni wengi, umekosa nafasi, ila utaendelea kuendelea na malezi, mwakani utakupatia nafasi au utaomba nafasi sehemu Peramiho tukipata nafasi.
Hali ilikuwaje hapo? Hebu tufahamishe kwamba ilikuwaje ile.
Wanasema subira yavuta heri.
Na.
Nilishtuka kidogo nikaumia, lakini bado nilikuwa na matumaini kwamba ile safari bado mshumaa hujazimika, unaendelea kuwaka. Basi, baada ile siku imepita, kesho yake saa 12 baba mkurugenzi aliniita akaniambia, bwana, kaa mkao wa kula.
Oh.
Kaa mkao wa kula.
Ya maana chakula kitakuwa kimeiva sasa.
Sasa yeye aliposema kaa mkao wa kula, kwa kweli sikujua anamaanisha nini. Baadaye basi akaniambia umepata nafasi Mtungamo.
Kule kule.
Kule kule. Wale ambao tumebaki wawili, wala tulienda wote kule.
I see. Na natumaini kipindi hicho ulizidisha novena na sala nyingi.
Basi tulizidi kumwomba Mungu na Mama Bikira Maria daima katika safari yangu ya maisha ya wito.
Ndio. Ndio.
Nimekuwa sana nikimwomba mama. Sema Mama Maria ni mama wa wote.
Ni kweli Mama Maria. Na anatuombea siku baada ya siku kwa yule anayemkimbilia.
Kwa kweli.
Ndio. Ikawaje sasa baada ya safari ya kwenda? Mimi nataka na mtazamaji hapa aweze kufahamu siku ile ndio unashuka unaingia seminari huko Mtungamo, ilikuwaje?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, nilipo safari ile kwanza unasafiri ni safari ndefu kutoka Tanga kwenda Bukoba, ni safari ndefu.
No.
Lakini urefu wake haukujalisha kwa sababu ilikuwa ni furaha kubwa, nikapaone pakoje.
Okay.
Na nilipofika pale nilipokelewa vizuri na walezi na waseminari niliowakuta. Na kila mtu alikuwa anashangaa. Kila mtu alikuwa anashangaa kwamba labda itakuwa ni mara ya kwanza huyu mtu ataishije, tutakaa naye.
Kila mtu alikuwa anashangaa, ni mara ya kwanza ya yeye ndugu yetu kufika seminari ya Mtungamo, na alikuwa anashangaa nini na ni nini ambacho wengi wakawa wanajiuliza maswali. Kijana huyu amekuwa kwenye wito wa upadri na amefika hasa katika seminari hiyo ya Mtungamo, na mimi na wewe tuweze kusimamia katika hili. Kila mtu alikuwa anashangaa, anashangaa nini?
Kwa kweli wengi walishangaa kwanza, je, mazingira haya atayaweza? Ni mazingira ya upepo, lakini je, kuna seminarini upepo na baridi kwa mbali, sio sana.
Ni upepo na baridi.
Lakini watu wakawa wanajiuliza katika seminarini kuna kitu tunachoita sala na kazi, ora et labora.
Ndio.
Sasa je, ataweza kazi za mikono? Atakuwaje? Lakini basi siku hadi zinavyoenda nikaa nashiriki kote, michezo nipo, kazi za mikono nafanya, darasani naingia, masomo nafanya vizuri. Kwa hata kumaliza ule mwaka wa kwanza sikuchukua muda mwingi sana kujichanganya na watu, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa familia nao. Nikaa karibu, sikujitenga niseme labda kwamba kwa sababu mimi ni mtu ambaye nina albinism labda watu watakuwa labda najitenga na nyanyapaa. Hapana, sikupata manyanyaso yote, sikupata kutengwa, bali walikuwa karibu na mimi kama ndugu yao, kama mwanajumuiya mwenzao.
Kwa misingi hiyo unamaanisha kwamba wewe ulijikubali kuingia kule na ukakubali kuto kujinyanyapaa mwenyewe na jamii ile haijakunyanyapaa.
Ndio, ndio, haijanyanyapaa.
Okay.
Na walezi walinifurahia kutokana na juhudi zangu kazini, michezo, kanisani, sala. Ilifika mahali hata namaliza mwaka wa tatu 2019, tunaitwa assessment mwaka wa tatu ule wa mwisho.
Tuangalie, sababu atafanya waangalie baada ya miaka 3, baada ya kukaa naye kumtafiti, je, anafaa kuendelea na teolojia? Kwa sababu kule ni falsafa. Kule ni falsafa. Sasa je, huyu tunaenda mpeleka teolojia sasa kwenda kusoma taalimungu. Je, huyu mtu baada ya kukaa naye miaka 3 anafaa kweli? Mlezi mmoja aliniambia, bwana, kwanza umepata kura zote za kuendelea na teolojia.
Na kuna hisi alikuwa anapiga nani?
Ni walezi wanakaa baada ya mwaka wa 3 kukaa naye miaka yote seminarini, wanafanya assessment kwa miaka 3, umemuonaje, academic yukoje, spirituality yukoje, katika maisha ya kiroho yukoje, maisha ya taaluma yukoje, maisha ya mahusiano na wengine yukoje, lakini maisha yake kiuchungaji yakoje. Ndio tunayoelewa katika hiyo misingi minne malezi yetu seminarini, ambao kuna pastoral formation, intellectual formation, spiritual formation na human formation. Sasa alichoniambia yule mlezi ni kwamba yani tulipokuona na ulioyafanya tulikuwa tunategemea usingefanya hivyo. Kwa baada ya pale nilipokea kwa furaha nikiamini sasa naenda teolojia. Na basi kusikia naenda teolojia kwa kweli ilikuwa ni furaha kwangu, lakini swali linabaki, sababu kipindi hicho kuna Kipalapala, kuna Segerea na Peramiho, na nilitamani sana kwenda Kipalapala, lakini nikaa na hofu Segerea, yani nikaa na hofu sana, maisha ya Segerea yakoje, maisha ya Kipalapala yakoje.
Ndio. Ndio.
Basi walipofanya selection kuchagua kwamba wataenda Kipalapala, wataenda Segerea, basi nilibahatika kuchaguliwa kwenda Segerea, jimbo kuu la Dar es Salaam.
Segerea, Dar es Salaam. Naam. Walikupokeaje sasa pale?
Nakumbuka mwaka 2019 ambao nimechaguliwa kwenda Segerea, ndio ilikuwa jubilei ya miaka 25 ya hayati Baba Askofu Anthony Banzi, wakati anafanya jubilei yake.
Naam, ndio.
Nakumbuka rekta Segerea alikuja wakati wa masifu ya jioni, aliniita akaniambia ndio Godfrey, nikamwambia ndio. Basi tukasalimiana naye pale, na wiki mbili zinakuwa zinakuja kwa tunafungua shule. Basi nikaenda nikafika shuleni seminarini vizuri, nikaonyeshwa mahali pa kukaa, pa kulala, nikaonyeshwa vitu. Basi walinipokea vizuri, nakuta walezi wakanipokea vizuri, japo nilikuwa na ile hofu sababu kipindi nimeenda kule na ndio pia kulikuwa na wimbi kubwa la Segerea, wanafukuzwa watu wengi sana.
Kwa ulikuwa unaogopa kufukuzwa eh?
Sasa kama anasema seminari huku ni au rekta ni mkali na nini, je, basi nilichokiamini mimi ni ukifuata sheria na taratibu unafanikiwa.
Unafanikiwa.
Na daima nikakumbuka maneno ya mkurugenzi wangu wa wito Baba Simon Chakusaga, daima ananiambia katika maisha ya wito simama wewe kama wewe,
Ndio. Ah. Kwa maisha ya wito unasimama wewe kama wewe.
kama wewe.
Sio maisha ya wito tunaenda wote.
Ni wewe, kwa sababu unapoitwa unaitwa mmoja mmoja.
Ah.
Amuiti kwa kundi, unaitwa mmoja mmoja, wewe kama wewe.
Hapo sasa.
Na kusema usimame mimi kama mimi au usimame wewe kama wewe ni kwa sababu gani au ina maana gani? Kwa unaweza ukasema unamtegemea mtu fulani, alafu ule mtu fulani leo na kesho hayupo, tayari unapata anguko. Kama ulikuwa unamtegemea yeye, ulishindwa kusimama kwa miguu yako.
Inakuwa tatizo. Inakuwa kweli.
Daima unasimama wewe kama wewe, lakini zaidi unamshirikisha Mungu katika yote hayo, sababu Mungu ndiye asili na chanzo cha maisha ya wito ya mwanadamu yoyote.
Katika yote yale ambayo. Hebu tufahamishe sasa, jamii ilikuwa inakuchukuliaje? Sasa wewe una ualbino.
Ndio.
Jamii ilikuwa inakuchukuliaje hasa katika yale yote uliokuwa unayafanya kule? Ilikuwa inakupokea au kulikuwa kuna unyanyapaa wa aina moja ama nyingine?
Ndugu mtangazaji, nashukuru kwa swali zuri. Kwanza kabisa mtu ujikubali. Mtu ujikubali. Watu wengi hata wenye albinism wanaona kama ni ulemavu, lakini albinism sio ulemavu, ni upungufu fulani katika Mwili kuna kinga fulani unazikosa, na hii inatokana wakati mwingine ni unarithi, sio kwamba ni ulemavu. Sasa mtu unapokuwa unajiona vile, usipojikubali inakuwa ndio shida inaanzia pale. Au wakati mwingine unaweza kujiona wewe unanyanyapawa au anakunyanyapaa, lakini ni mtazamo ambao mtu anakuwa nao kichwani. Katika safari yangu yote hii ya maisha ya wito, hicho kitu mimi sijakiona mtu kuninyanyapaa wala kujiona inferior, kujiona siwezi. Daima nilijiona ninaweza, ninafanya kile ninachopaswa kufanya na nashirikiana na jamii. Mpaka watu wengine wanasema labda huyu kumbe tu tunamwona tofauti, kumbe naye anafanya hiki, ana uwezo wa kufanya hiki. Kumbe ni katika wakati mwingine ni kujikubali. Ukishajikubali tayari unakuwa ni moja kati ya jamii ile unaenda. Kuna mtu mwingine anasema mimi siwezi kushika jembe. Tunashika jembe, tunalima, kama tunafanya kazi za mikono, na daima unapata maongozi pia. Wakati mwingine unapata maongozi, sababu maisha yetu
Kwa mazingira hayo uliendelea ku interact, uliendelea kujichanganya na jamii.
kujichanganya na watu, kuchanganya na jamii. Lazima uchanganye na jamii, kwa sababu kuna mwanafalsafa mmoja anasema kwamba human being is a political being, is a social being. Lazima ujichanganye, uwe na watu karibu.
Hujawahi kusikia na mtazamaji aweze kuelewa hapa, labda mtu anakuja anakuita bwana, tumepata sasa hivi Frateli, tumepata shemasi mzungu, tumepata shemasi majina yale unadhani unajua yale ya kunyanyapaa. Hujawahi kusikia hayo na unachukuliaje?
Hapana, kwa kweli mimi sijawahi kuchukulia hilo. Wakati mwingine labda unaweza ukapita mtaani kipindi tunasoma, au wakati mwingine ni watu ambao zeru zeru, sijui, lakini mimi kwangu hainiumizi. Kuna wengine bado ukimwenda anakasirika, anachukia. Jinsi ulivyoumbwa, kila mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, unaupokea kwa sababu ni jinsi ulivyoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Haina haja ya kuchukia, sijui kuweka hasira, hapana.
Unani vile unachukulia tu kawaida,
Nachukulia kawaida, nacheka, nafurahi, maisha yanaenda.
na yote haya yanakuja kwa sababu umejikubali.
Nimejikubali mimi kabisa. Kwanza namshukuru Mwasham Baba Askofu hayati Baba Askofu Anthony Mathias Banzi kwanza kwa kupokea ombi langu, kwa sababu wengi wanasema labda wanaweza asiendelee asipokelewe. Na shukuru pia mapade wa Jimbo Katoliki la Tanga kwa kuonyesha ushirikiano na mimi, sababu kila baada ya likizo unakuwa unaenda utume. Kila tukifunga shule mwezi wa 6 unaenda utume miezi miwili, miezi mitatu, unarudi mnaenda. Parokia zote nilizokaa mapadre watanipokea, mapadre wote wa Jimbo la Tanga wamenipokea kwa furaha, nimeshirikiana nao kwa furaha. Na shukrani za pekee pia zaidi ni kwa Mwasham Baba Askofu Thomas John Kiangio, kwa sasa askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga, ambaye pia ndiye aliyenipa daraja takatifu ya ushemasi tarehe ya 30 ya mwezi wa 5 mwaka huu. Ni baba ambaye amenilea na amekuwa akinitia moyo mara kwa mara, usiogope, fanya utume, maisha yanawezekana.
Sasa tunaiambiaje sasa kanisa, tunaiambiaje jamii, hasa kuweza kuwaleta vijana hasa kuingia katika miito hii mitakatifu, hasa wale wenye ualbino kama wao?
Daima maisha ya wito yanalelewa, na wito wote ule kama nilivyotangulia mwanzo, unatoka ndani ya mtu mwenyewe. Siwezi leo nikaja nikakulazimisha uingie kwenye maisha haya, lakini tukikuona una ule mwelekeo, una ile sauti, tutailea. Kwa sababu hata mimi baada ya kuona ile sauti niliwashirikisha watu. Nakumbuka niliwashirikisha watu mapadre kadhaa, akiwa baba mkurugenzi, lakini kabisa kwa namna ya pekee kabisa baba paroko wa Handeni, Baba Joseph Sekija, ni paroko ambaye nimekaa naye sana, amenilea, amekuwa ni baba yangu. Hata ninapopata changamoto nilikuwa nikimueleza, akanipa maisha ya wito yapo hivi, tunatembea hivi, tunaenda hivi. Namshukuru sana. Kwa katika hata maisha ya familia ambapo ndiyo shule ya imani na maadili, ndiyo malezi yanapoanza. Kumbe tukianza kuwalea watoto kuanzia kule, kama huyu mtoto atakuwa na anaitwa au kusikia kuingia katika wito wa ndoa, wito wa upadre, wito wa utawa, lazima ataonyesha ile tamanio la wito wake, na akishalionyesha ile tamanio la wito wake, lazima utakuwa sasa unatembea naye kumwelekeza, kumuonyesha njia, sababu Kristo mwenyewe anatuambia mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Kweli na uzima.
Kumbe tukifuata ile njia ya Kristo tutafikia maisha ya wito. Na kwa namna ya pekee kabisa ninaenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya daraja takatifu ya ushemasi. Kama nikiwa jimbo la Tanga, nimesema ni wa kwanza mwenye albino sijui, lakini wanasema ni wa kwanza. Basi naamini wapo watakaonifuata, na yupo mmoja sasa hivi yeye ni wa shirika la Holy Cross. Yupo mmoja shirika la Holy Cross.
Na ni ambaye ni shemasi.
Hapana, bado ni frateri, yani wa Holy Cross, na sasa hivi anasoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 kule Kenya.
Frateri. Aha.
Na kwa mapadri wa jimbo la Tanga pia nawashukuru kwa ushirikiano wao, kwa upendo wao walioonyesha kama kwangu kipindi cha malezi, na bado nipo malezini, wanaendelea kuwa na mimi.
Tuje kwa mapadri sasa.
Naombea pia utume mwema, majukumu mema, na daima wasichoke kuendelea kuilea miito. Asema mavuno ni mengi shambani mwa Bwana, watendakazi ni wachache. Muombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi shambani mwa Bwana.
Mabwana.
Kumbe tuzidi kuombea mapadri ili waweze kuwalea vijana wetu wanaoingia katika maisha ya utawa, maisha ya upadre, na pia kuwalea wale wanaoingia katika maisha ya ndoa. Kama unavyoona sasa hivi katika ulimwengu wa utandawazi, ndoa zingi imekuwa ni za changamoto. Ni lazima pia kama mababa wa kiroho wasimame imara ili kuweza kuandaa kizazi ambacho, sababu tunajua maisha ya ndoa ndipo tunapopata miito mingine. Mababa wa kiroho akisimama vizuri atakulea ile miito, basi katika familia tunaamini kabisa tutapata miito mingi ya ndoa, miito ya upadre na miito ya utawa.
Mtazamaji, imani yangu wewe na mimi tutaendelea kuombea miito mitakatifu ndani ya Kanisa Katoliki, na ni wajibu wetu sisi kwa pamoja tuendelee kusali mchana na usiku. Mimi ni kuombe uendelee kufuatilia vipindi vinavyoendelea. Natumaini kipindi hiki maalum kimekupa nafasi wewe mtazamaji kuendelea kuchochea imani yako mchana na usiku. Langu jina ni Dominic Maro. Tuendelee kuangalia vipindi vingine vinavyoendelea hapa Tumaini TV.